Kati ya mapambo ambayo hupendwa kuvaliwa na wanawake ni mikufu, heleni, bangili pamoja na pete. Wanaume nao hawako nyuma katika hili. Baadhi yao utawaona wakiwa wamevaa mikufu pamoja na pete. Mapambo haya huwapatia mwonekano mzuri wavaaji, hasa kuonekana nadhifu.
Kazi ni kazi.
Leo hii nimetembelea hapa Tandika jijini Dar es Salaam, ambapo nakutana na vijana wanaojishughulisha na kazi ya usonara wakitengeneza mapambo ya aina mbalimbali. Safari yake ilianza baada ya kumaliza kidato cha nne, na hapo ndipo alipoamua kuingia mtaani kujitafutia fursa itakayomwezesha kujikimu kimaisha. Na hapa ndipo alipoamua kujifunza kazi hii ya usonara.
Unapotafuta huwezi kukosa changamoto. Changamoto zipo, ila tu unaangalia unazikabili vipi zile changamoto zinavyokuja. Mimi kama mtoto wa kiume nilipata changamoto, mfano unapofanya kazi kwa mtu kuna changamoto nyingi sana zinakuwepo, lakini nilikuwa mvumilivu kuzivumilia zile changamoto kwa sababu nilikuwa na malengo yangu wapi nifike. Kweli nilithubutu kama mara mbili, sababu nilifungua ofisi mara ya kwanza nikafeli. Kwanza moja si ujinga, nikaenda kuomba poo, au ili tuelewane Kiswahili vizuri, nikaenda kuomba hifadhi kwa mtu. Kwa maana kwanza moja si ujinga, nikarudisha vitu vyangu ndani. Kwa sababu nilikuwa na malengo ya kuendelea kufika lile lengo ambalo nalihitaji. Nikachukua vitu vyangu nikaweka ndani, sikuhitaji kuviuza. Kaenda kuomba kwa mtu kwa sababu mwenyewe tayari nishakuwa fundi, naweza kudesign kitu fulani kikawa kitu fulani na mtu akapenda. Basi nikapewa testi, nikafaulu, nikaendelea kufanya kazi kwa mtu. Huku naendelea kujipanga taratibu. Nikakaa kama miaka 3 najipanga tena. Sasa mara ya pili nikaja ndo nikafungua hapa. Leo hii wewe unaniona na ugali wangu unapatikana.
Haikuwa rahisi kupata eneo ambalo atapata wateja wa mapambo haya. Alichokifanya ni kufanya tafiti ya eneo ambalo limechangamka, ambalo lina mzunguko mkubwa wa watu ili kupata wateja kwa urahisi.
Kitu kilichoniferisha mara ya kwanza nilipofungua ofisi ya kwanza ni maeneo. Unajua sio kila biashara inakubalika maeneo fulani. Hapana. Kuna biashara zingine unaweza kwenda kufungua sehemu nyingine na ikakataa. Ila sehemu nyingine ukaenda ikakubali, aidha movement ya watu, aidha mazingira ya yale maeneo, nazo ni changamoto. Kwa hiyo mimi ilikuwa mazingira niloenda kufanya kufungua hiyo biashara ilikuwa sio rafiki kwa hii biashara ambayo naifanya. Unanielewa vizuri eh? Kwa hiyo ile ilikuwa changamoto kubwa ya mimi kunikwamisha. Kwa vile nilikuwa na miemko ya kuwa na changu, ilinibidi tu niende nikafungue pale mahala ili niangalie maisha yanaendaje. Huwezi kukurupuka uende sehemu tu ukafanye mazingira ufungue biashara, hapana. Kwanza hilo la kwanza, survey ni muhimu. Umeona? Sasa mimi nilichofanya, nikafanya survey kutokana na mazingira yayopo, kwa nikafananisha mazingira yale mara ya kwanza na hapa ni sahihi? Hapana. Nikagundua sio sahihi. Sio sahihi kivipi? Pale nilipofungua mara ya kwanza movement ilikuwa hakuna, pamepoa poa na kadhalika. Sasa unaweza ukatumia jina kwa sababu unajulikana. Umeona? Sawa, inaweza kukusaidia kwa namna moja au nyingine, lakini movement nayo inahitajika katika mifumo ya biashara.
Malighafi zinazotumika hapa ni fedha pamoja na dhahabu ambazo huagizwa kutoka mikoa mingine, na zinapofika hapa kazi yake ni kuchakatwa kuwa mapambo.
Sisi malighafi tunazotumia hapa ni silver na gold. Upatikanaji wake zinatoka sana sana Mara na Mwanza, ndiko tunapochukulia.
Inabidi ujikaze majukumu.
Ufundi cha msingi kwanza uwe na mashine. Mashine kwa maana ya kukusanifu kile kitu chenyewe, mfano kama silver.
Kuisanifu vile unavyohitaji wewe. Mfano unataka kutengeneza labda pete, lazima uwe na mashine kuisanifu hiyo vyanzo vile vya kuitengenezea ile pete. Nadhani utajionea kwa ukienda kuangalia hizo process za kuanzia wapi unaishia, unafanyaje, kwenda kujionea, lakini lazima uwe na mashine na vifaa kufanyia kazi uwe navyo vyote.
Hapa tunaingia kwenye karakana ndogo ambayo usanifu wa fedha na dhahabu hufanyika. Na hapa kuna timu ya watu kadhaa ambao wao kazi yao ni kuzichonga na kuzipatia muonekano utakaofaa kwa mteja.
Huku ndo vitu vyote unavyoona pale mbele vinaandaliwa huku. Ehe, hapo kama unavyoona mafundi wanaendelea na shughuli zao na kadhalika. Sasa na mimi mwenyewe hapa kuna kazi fulani nitaifanya, utaiona itavyokuwa. Hapa kama unavyoiona hii mashine. Hii mashine hii ndo ya kuset kila kazi yoyote ile unayoiona iko pale mbele, basi imepitia hapa. Kuna hii mashine, kuna mashine hizi zinakuwa zingine zinakuwa za umeme, kuna zingine zinakuwa za kuzungurusha tuende tu hivi na mkono, zingine zinakuwa na umeme, lakini sisi tumebahatika tumepata mashine ambayo ni ya mkono tu, ndio tunaanza nayo kufanya nayo kazi. Tunatumia kadhalika gesi hiyo ya kupikia, lakini tunatumia high pressure, so low pressure ya kupikia, ni regulator yetu ni high pressure. Ushafahamu bwana? Ehe. Kuna vitu vingine kama hivi vya kutengenezea kazi, kuna ambuli, kuna matri, unaona bwana. Kuna paslo, kuna gorila kama hizi. Hivi vyote ni vifaa vya kazi, sole kidogo na mikasi hivi na kadhalika. Sasa malighafi yetu ni kama hii. Naitia hii, hii ni silver ambayo ni mbichi kabisa. Ehe, ambayo tutaanza kuifanyia kazi, kuiyayusha ili tuangalie.
Majukumu yanakungoja. Wera ni wera, kazi ni kazi, inabidi ujikaze, majukumu
Hii ni nozzle kubwa ambayo ya kutoa moto ambayo unaweza kuyayusha hii malighafi yetu hapa.
kwani kazi yao nzuri haikupi chakula mezani.
Hapa tunawasha gesi yetu kidogo kidogo. Tunachukua beriti tunawasha kama hivi. Tunatoa moto. Hapa tunayayusha hapa ili tupate.
Wera ni wera, kazi ni kazi.
Inachukua kama dakika 7-8 hivi kwa kuyayuka. Inategemea na wingi wa silver umeiwekaje.
Tazama ndege amkaye asubuhi, huwa wa kwanza kupata kidudu
Hii kwa ajili ya kulainishia, naweka kidogo. Inalainisha silver kuyayuka haraka.
kisijechelewa, ukasema umekosa riziki. Sukuma twende, sukuma
Tahadhari, natakiwa nozzle usiwashe moto mkubwa. Kufungua, unafungua moto wastani ambayo hii koki ukifungua hadi mwisho inaweza ikavubuka. Kwa hiyo inafungua taratibu kidogo kidogo. Changamoto zipo kwa sababu hii inaweza ikalipuka hapa. Umeona eh? Ila uzuri wake kuna fire extinguisher tunaitumia. Naweza ikamwagika au chungu kupasuka. Umeona eh? Zote ni changamoto katika kazi. Muda mwingine chungu kinakuwa kimetumika kwa muda mrefu. Umeona eh? Au kina crack hujajua. Kwa hiyo tunayayusha kama mara chungu kimoja. Tunayayusha kama mara mbili au mara tatu, tunakitupa, tunabadilisha tunaweka kingine. Lakini inawezekana ikawa chungu kipya lakini navyo vile kikapasuka vile vile.
kazi ni kazi.
Chapoa kabla ya kuanza kazi yetu, kwa tunakuja tunaipima tumepata uzito gani.
Yetu hapa tumepata gramu 11.6. Lazima mzani, tunakuja kwenye mashine sasa ili kuisanifu.
Kazi ni kazi, inabidi ujikaze, majukumu yanakungoja. Wera ni wera, kazi ni kazi, inabidi ujikaze, majukumu yanakungoja. Usijali
Ingekuwa ya mashine ile ya umeme ndio ingekuwa vizuri zaidi. Sema hii asilimia kubwa tunatumia
chakula mezani, kazana baba,
ukinani ukiweka vidole vibaya inakufinya.
utakalo cha mbinguni sharti uiname. Wera ni wera.
Hapa tushamaliza mashine yetu, tunaileta hapa.
Baada ya fedha kupita katika hatua hizo, hapa sasa inaweza ikasanifiwa kwa namna ambayo sonara ataona inafaa. Na hapa anatutengenezea kidani cha buibui.
Hii ni silver kama ile ulivyoona mwanzo alivyokuonyesha mwenzangu. Ila hii tofauti yake kwamba inakuwa hafifu. Hii inatiwa na kidogo na madini mengine tofauti. Kama unaweza ukatia na shaba au bronze kwa kiwango fulani. Hii kwa ajili ya kuungia. Hapa ndo natengeneza kidani cha buibui. Hii sisi tunaita bati. Hii ni silver ile iliyovutwa kwa kifundi wanaita bati. Ugumu mwanzo kwamba kazi nilivyoanza sikuwa nimedhamiria kuifanya kazi hii. Kwa hiyo kwamba sikuwa nimeizingatia sana kutokana na nilikuwa na matarajio ya kuendelea na shule na nini, ila baadaye sasa nilivyoona wanasema muda mwingine inabidi ufanye kile ambacho upo nacho unachokiona karibu. Sasa matarajio sasa muda mwingine yanakuwa tofauti. Kwa hiyo baada ya hapo sasa yeye pale alipokuwa anafanya kazi zake akaanza kunielekeza pole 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 pole, na mimi nikaanza kujifunza hapo. Nikajikuta nishaanza kuwa fundi, sababu mimi nilikuwa tu mimi nipo katika uuzaji tu, sio katika utengenezaji. Hapa tunatengeneza umbo ambalo na hii tunaita pakali. Hii kwa ajili ya kutengeneza umbo. Hii wanaita block. Hii tunagongea wanaita gorilla.
Kazi ni kazi, inabidi ujikaze, majukumu yanakungoja.
Ni ubunifu. Muda mwingine pia mteja anakuja na kitu anakuja nacho yeye. Anaomba kitu kama hiki. Sasa akishakuja nacho wewe sasa inabidi umtengeneze vile ambavyo yeye anahitaji. Vingine unakuwa unabuni tu. Kwamba unakaa unabuni, nitatengeneza kitu fulani. Kama hivyo, kama huyu buibui mfano mara ya kwanza kutengeneza, mteja alikuja tu akasema nataka buibui. Kidani cha buibui. Kwa hiyo mimi kutokana na ubunifu wangu tu nikakaa nikamwangalia buibui alivyo, nikakidesign nikatoa. Kiukweli sikutarajia alipopokea, sababu akifurahia sana. Sababu ndio mara ya kwanza kukitengeneza. Na nikatengeneza vizuri kikatoka mwenyewe akakifurahia.
Kwanza cha kuzingatia ili kitu kitoke vizuri, kwanza bidi silver yako iwe nzuri. Pia uzito wa kitu, unatakiwa uzito wa kitu kitoke gramu ngapi. Kwa hiyo sababu unafanya makadirio, makisio, unakuwa unakisia tu kwamba hichi kitu nikitengeneza kwa uzito huu kitatoka sawa. Hii ni caustic soda, lakini tunaita kali. Hii tunanunua inatengenezwa huko. Maji tu, maji ya kawaida tu ili ipate kuyeyuka. Kwa hiyo inasaidia kuifanya hii dawa niloweka kama ya kuungia iweze kuyeyuka kwa wepesi.
Wera ni wera, kazi ni kazi, inabidi ujikaze, majukumu yanakungoja. Tazama ndege amkaye asubuhi, huwa wa kwanza kupata kidudu kizuri. Hata wewe pia.
Kwa kuna kuunga hapa cha kuzingatia umoto sio moto mkali. Siona kama hapa ni vomo, sema hapa. Kwa hapa inabidi utengeneze moto wewe. Sababu ukizidi ukali na inayayusha. Sasa hapa nataka ni design miguu ya nane ile ya buibui. Vitu vingine kama mfano mtu akwambia tengeneze kitu fulani, kama ukijui inabidi labda uitafute picha yake, labda uigoogle au uangalie kwenye picha ambayo ipo ya yule mdudu au kitu ambacho anakihitaji. Sababu wateja wengine anakuja mtu anataka design ambayo haujawahi kuiona. Kwa sample anakuja nayo mwenyewe.
Inabidi ujikaze, majukumu yanakungoja. Wera ni wera, kazi ni kazi, inabidi ujikaze, majukumu yanakungoja. Wera ni wera, kazi ni kazi, inabidi ujikaze,
Hapa sana naanza kumuunga huyo. Sasa pamoja hajakaa sawa, inabidi nimnyooshe kidogo, nikinyooshe hiki iweze kukaa sawa.
inabidi ujikaze, majukumu yanakungoja. Wera ni wera, kazi ni kazi, inabidi ujikaze, majukumu yanakungoja. Usijali wakisema eti kazi yako duni, kwani kazi yao nzuri haikupi chakula mezani. Kazana baba, sukuma twende, unajua utakalo cha mbinguni sharti uiname. Wera ni wera, kazi ni kazi, inabidi ujikaze, majukumu yanakungoja. Wera ni wera, kazi ni kazi, inabidi ujikaze, majukumu yanakungoja.
Hapa kilichobaki kumwekea juu kitu cha nini cha kuvalia, inabidi cheni iwe inapita hapo katikati. Ili cheni iweze kuingia, inabidi uweke kitu cha kushikia ili iweze kuning'inia ama kidani.
Hata wewe pia inabidi urauke, usijechelewa ukasema umekosa riziki. Sukuma twende, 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 sukuma twende. Wera ni wera, kazi ni kazi, inabidi ujikaze, majukumu yanakungoja. Wera ni wera, kazi ni kazi, inabidi ujikaze, majukumu yanakungoja.
Hapa inabidi uwe makini, ukikosea ukaanza upya. Sababu moto ukiwa mkali ukifika huku hizi zinaachia hii miguu unaweka huku. Kwa hapa napounga inabidi niwe makini, nilengeshe tu hapa hapa nilipounga.
Inabidi ujikaze, majukumu yanakungoja. Wera ni wera, kazi ni kazi, inabidi ujikaze, majukumu yanakungoja.
Baada ya hapo huwekwa katika kemikali ili kuipa mwonekano unaofaa, na hatua hii huchukua dakika chache na hatimaye hutolewa nje kwa ajili ya kusafishwa.
Kazana baba, sukuma.
Sabuni inayotumika hapa si sabuni ya kiwandani. Hizi ni tunda zinazotoa povu ambapo zilitumika hapo kale katika kusafisha vitu mbalimbali. Hivyo hapa huchukua baadhi ya tunda na kuziweka katika maji kisha kutumika kusafishia fedha hii.
Tumia wanafulia. Unaona hiyo?
Tazama ndege amkaye asubuhi, huwa wa kwanza kupata kidudu kizuri. Hata wewe pia inabidi urauke, usijechelewa ukasema umekosa riziki. Sukuma twende, sukuma twende, sukuma twende, sukuma.
Sasa hapa unaweza ukaacha hivi hivi ama akawekwa nakshi. Nategemea na mteja anavyopenda. Mwingine anapenda tu awe hivi hivi, mwingine anatakiwa anapenda aweke nakshi. Kwa baada hapo ndio tunakausha ili kwa ajili ya kumweka nakshi.
Hatua ya mwisho ni kuweka michoro mbalimbali ya kuvutia katika buibui huyu ili avutie.
Huyu ni buibui. Sasa hapa tayari kashamalizika kutengenezwa. Kinachofuata hapa ni finishing ya kutia urembo ili afanane na buibui mwenyewe, awe tayari kwa kumpa mteja na kuvaa. Hichi ni kidani. Kwa hiyo hapa tunaanza kama ifuatavyo. Vifaa natumia hizi ni tools, zinaitwa tools. Sasa Kiswahili sisi zinaitwaje? Ni yani kama ni visu vya kuchongea. Kwa hiyo hapa kama tunapiga msasa ili apate kushaini vizuri.
Inabidi ujikaze, majukumu yanakungoja. Usijali wakisema
Tunamaliza kumpiga msasa, nachukua tools ya kuchorea urembo. Hii inasaidia kukamatishia, yani hapa isije ikateleza. Ehe, hii ndo kazi yake kubwa. Kwa hiyo hapa urembo tunatia kama ifuatavyo.
majukumu yanakungoja. Wera ni wera, kazi ni kazi, inabidi ujikaze, majukumu yanakungoja.
Urembo unakuwa unabuni, ila at least mfananie hata kidogo.
Huwa wa kwanza kupata kidudu kizuri, hata wewe pia inabidi urauke.
Nachukua mfano wa cheni. Cheni yetu unachukua, naivesha hapa. Ehe, unakuja kama hivi. Umeona hapo unakuwa tayari imekwisha. Kwa maana hapa tayari hapa una shine tena, una damshi wenyewe unasema. Ushafahamu eh? Kwa hiyo hapa process zimeisha, hapa kitu tayari tumemaliza. Hii tofauti na dhahabu. Dhahabu ni rangi yake ni hii hapa. Hii ni gold.
Ambayo katengenezewa. Hii ni ya mtoto nimemtengenezea. Kwa hiyo hata mwenyewe ukiangalia utofauti wake unauona, hii ni fupi nashindwa kuivaa, lakini unaona jinsi ilivyo. Ukizungumzia umakini katika kutengeneza, ni kweli dhahabu inahitaji umakini mkubwa sana kuliko dhahabu nani silver, kwa sababu silver matilio yake si kwamba sio ya thamani kama dhahabu. Dhahabu unatakiwa kutengeneza utulie sana, ushafahamu eh? Kwa sababu pointi moja tu ya dhahabu ni pesa nyingi. Kwa hiyo ukipoteza pointi 3 au 4 kwenye dhahabu, maana yake unapata hasara kibiashara. Kwa hiyo unatakiwa umakini kutengeneza dhahabu tofauti na silver.
Sukuma twende.
Tangu nimeanza na mafanikio baadhi, mpaka sasa hivi namiliki nyumba tuseme, naishi kwangu na kiwanja na kadhalika na vitu vingine vingine vidogo vidogo. Umeona eh? Kwa hilo nashukuru Mungu nimefikia hapo. Hayo mengine inshallah Allah afanye wepesi zaidi.
Inabidi urauke, usijechelewa ukasema umekosa riziki.
Unapokaa bila kujishughulisha ni changamoto. Pia kuna uthubutu. Ukikaa ukisema maisha magumu bila kuthubutu, unakuwa we mwenyewe unajidumaza kiakili. Kwa hiyo ni kuthubutu ni njia moja ya kufanikiwa. Hata yule aliyokuwa juu nadhani alithubutu ndo akafika pale alipo. Ukihitaji pesa papo kwa papo inakuwa mtihani nayo vile vile. Kwa hiyo mimi nawashauri vijana wenzangu, uthubutu ni kitu cha msingi zaidi. Tusing'ang'anie katika masuala ya kubeti na nini, tudhani tutatoboa katika maisha. Sio kweli. Tujaribu kuthubutu kufanya vitu mbalimbali ambavyo vitaweza kutusaidia katika maisha yetu.
Adui mkubwa wa maisha ni uoga wa kuthubutu. Kwa maisha tunayoishi yanahitaji uthubutu katika kila jambo, hasa katika kufanya jambo ambalo litakuletea mafanikio. Uthubutu ndio msingi wa mafanikio. Jina langu ni Mkwaji Masatu.
Inabidi ujikaze, majukumu